Guys, hey guys, mambo vipi? Kwa majina naitwa Karim Mboko, ni CEO wa kampuni ya Mboko Films, na hapa nilipo nipo na msanii wangu, tumekuja kumfanyia interview kidogo. Kwa majina atawaelezea mwenyewe anaitwa nani. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima wewe?
Mimi mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Naina D.
Naina D. Ni jina lako la sanaa ndio majina yako yote?
Jina langu la sanaa.
Majina yako yote?
Jina langu kamili naitwa Halima.
Unaitwa Halima. Wow. Halima, tuna maswali machache sana ya kukuuliza.
Niulize.
Upo tayari?
Yes, nipo tayari.
Kweli?
Yes.
Sawa. Naina, unaizungumziaje Mboko Films?
Mboko Films ni kampuni ambayo inabeba watu wenye vipaji. Kama una kipaji ya kucheza, kuimba, so ni kampuni ambayo inawainua wasanii.
Ni kampuni ambayo inawainua wasanii. Sawa. Na mfano kama inaamsha wasanii wa design kama uliosema wa kudance, kuimba na kuigiza filamu, si ndio? Je, ina kufaidisha nini Mboko Films?
Mimi kwa upande wangu inanifaidisha cha kwanza kutengeneza kipaji changu, alafu cha pili kinachonifaidisha zaidi ni kujulikana,
Kutangaza jina lako.
Ndiyo, alafu cha tatu bado inanilipa.
Bado inakulipa. Wow. Kwa hiyo ina maana Mboko Films ipo imara sana kwako.
Yes, kwangu mimi iko imara.
Na nimesikia mpo 36, ni kweli?
Ni kweli.
Kweli?
Ndiyo.
Na unamzungumziaje meneja wako wa Mboko Films?
Kwa upande wa meneja wangu bado sijaona makosa yake, ila ninachomuomba tu azidishe bidii kwa wasanii wake.
Azidishe bidii kwa wasanii wake. Unajua ni mameneja wachache sana wanaokuwa active na watu wao, lakini wengine unakuta mara wanagombana, mara wanadhulumiana fedha, mara wanabaniana kazi. Wewe je, kipengele hicho kwa bosi wako inakuwaje?
Kwa bosi wangu hicho kipengele bado sijakiona, na ndio maana mpaka sasa niko naye.
Wow. Na hakuna changamoto yoyote unapitia?
Changamoto zipo kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, isipokuwa ni kukabiliana nazo tu, kwa sababu kila kazi ina changamoto.
Sawa. Na wito wako kwa jamii ambayo wanaokutizama pale au wasanii wenzio ambao wapo mtaani ambao wanatamani nao kuja kujiunga na Mboko Films, unawashauri nini?
Kwa upande wa wasanii wenzangu ambao wako mtaani, ninachowashauri ni kwamba wasikae na vipaji vyao, waonyeshe vipaji vyao kwa jamii. Alafu pili, kwa jamii iliyonizunguka ninachowaomba wasiache kunisapoti, wanisapoti na wanishauri kwa pale nitakapokosea, kwa sababu kila binadamu hukosea.
Sawa. Kwa hiyo milango ipo wazi kwa wadau kwako?
Yes, mi kwa upande wangu iko wazi.
Iko wazi.
Yes.
Na meneja wako unavyomuona, kama meneja wako hanaga tabia za kukubania kufanya kazi labda na watu wengine wamekuja kukuhitaji?
Hapana, haijawahi tokea, isipokuwa kwa wale ambao watakayenihitaji kufanya kazi nao, lazima kwanza wapitie kwa meneja wangu kwanza, waongee na meneja wangu, afu meneja wangu ndo ataniita, atanielekeza jinsi ya kufanya.
Na Naina, umesema wewe ni actor. Katika usanii unahisi kama kuna design nyingi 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 sana. Wewe ni msanii gani au unafanya kitu gani ndani ya sanaa yako?
Cha kwanza, mimi nasimama pale ambapo napapenda. Namaanisha kwamba sanaa niliyokuwa naye naipenda, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi naiendeleza. Cha kwanza na uwezo wa kuimba, alafu cha pili na uwezo wa kudansi, alafu cha tatu na uwezo wa kuigiza.
Wow.
Lakini katika talent ambayo kubwa ambayo mimi nasimama sana ni uigizaji na uimbaji.
Wow.
Yes.
Kweli?
Ndio.
Kabisa?
Yes.
Naina kumbe ni bonge la actor.
Ndio hivyo.
Asante sana Naina. Mimi leo nimefurahi sana kupiga story na wewe.
Na mimi nimefurahi kukuona kwa siku ya leo.
Kweli eh? Kabisa?
Ndio.
Una furaha?
Yes, na furaha.
Jamani, kama mlivyomsikia dada yetu Naina ana furaha sana kukutana na Mboko, kupiga naye story, kumhoji vitu vizuri sana. Na Naina, katika kampuni yenu ya Mboko Films, vipi kuhusu masuala ya Business, kwamba masuala ya biashara, kila msanii anakuwa huru na biashara zake anazozifanya, wana miradi yake mwenyewe au inakuwaje?
Kwa upande wa wasanii siwezi nikazungumzia wote kwamba kila mtu ana business zake, ni no. Kwa sababu gani? Najijua mimi mwenyewe kwamba ana business gani, lakini kwa upande wenzangu sijui wanafanya biashara gani, ila ninachojua, najua tunakutana katika kambi na tunafanya sanaa kwa pamoja, ila sijawahi jua wasanii wenzangu wana kazi gani.
Na nasikia kwamba kauli mbiu yenu nyinyi kwanza ni tizi kwanza, kazi baadaye. Hivi ni kweli?
Ndiyo, kwa sababu lazima kwanza ufanye mazoezi kwa kile ambacho unachotaka kukifanya ili ukione kiko sahihi. Uwezi ukakitoa tu kupeleka kitu kwa jamii bila kuifanyia mazoezi.
Wow, huwezi kutoa kitu kwanza kwa jamii bila kukifanyia mazoezi. Hiyo ni kauli ya dada yetu Naina D. Ndugu watazamaji wa chaneli zetu zote pendwa, tunawashauri kama mna watoto wenu, kama nyinyi wenyewe pia mna uhitaji wa kufanya sanaa, tunawakaribisha Mboko Films. Milango ipo huru, masharti sio magumu. Karibuni sana, tunawapenda sana. Asante sana dada Naina, tunakupenda sana.
Na mimi nashukuru, asante.
Haya, ndugu watazamaji wa Mboko Films, nipo na dada Naina D. Kama mlivyomsikia tena, anawakaribisha katika kampuni yake pendwa ya Mboko Films, na mimi pia nawakaribisha sana katika kampuni hiyo ya Mboko Films. Nawapenda sana, msisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube kwa jina la Mboko Films, TikTok Karim Mboko, Instagram Karim Mboko, Facebook Karim Mboko. Asanteni sana, tunawapenda sana wote, tuage kwa pamoja, Bye.
Jamani, bye.